Sasa katika jambo kubwa kabisa ambalo takana watu walijue daiman wa abada, alalimu yaarifu aljahil. Siku zote mtu mwenye elimu anamjua vizuri mjinga, kwa sababu anaujua upeo wake. Allah akikupa ilmu na hikma na busara, basi utamjua kila aliyemjinga, wamjua. Ndio hivyo, kwa sababu tayari ushaujua upeo wake. Na siku zote mtu ukashifiwa na maneno, yani maneno, lisanu alfata nisfu wa nisfu fuaduhu falam yabqa illa suratu lahmin wa dam. Maneno haya yalizungumzwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa jahiliya huko. Kuna mtu mmoja katika wenye hikma watu wa jahiliya akisema maneno haya, ulimi wa mtu ni nusu, ni nusu ya mtu yani, na nusu ni moyo wake. Yani mtu ana vitu hivi viwili, ukivigawa nusu moja iko kwenye ulimi, nusu moja kwenye moyo, vilivyobakia ni jisura tu, jipicha la nyama na damu, ni jipande la damu na nyama tu, ndio mtu alivyo. Ile nyingine halina maana yani. Lakini ulimi, kwa hiyo unaweza kukaa mtu akakaa kimya usema muungwana, ngoja aanze kusema, huyu bwana kumbe yuko hivi, mwehu hivi, lakini ni ile kauli yake itakayozungumza. Huyu bwana ni mtu mwenye busara au ni mtu, utamjua atakapozungumza lugha yake. Umeelewa? Ndio haya tunasema al-alimu ya'rifu al-jahil. Nabiullah Yaqub hakuwepo kwenye mpango wao, wala hakuwepo kwenye malisho yao huko walikokwenda. Wao wakapanga njama zao, wakatenda matendo yao, wakaja wakitaka kumdanganya. Lakini yule ni mtu ana ilmu na wale ni wajinga. Na al-alim ya'rifu al-jahil li'annahu kana qabla ilmihi jahilan, kwa sababu alim kabla ya kuwa na elimu pia alikuwa mjinga. Kwa hiyo wewe huko unapokwenda, mimi nisharudi, sio unaposema. Kwa hivyo waljahilu la ya'rifu al-alim, na jahili siku zote hawezi kumjua alimu ndani wake, idh lam yakun qabla jahlihi aliman, kwa sababu kabla ya ujinga wake hajawahi kuwa alim. Sasa atajua ikafika wapi? Lakini ilmu ya kweli inazungumzwa hapo.